Seneta wa Kitui, seneta wa Kitui anaitwa Enoch Wambua. Seneta wa Kitui unaitwa Enoch Wambua. Tumekuona hivi majuzi, tumekuona hivi majuzi, tumeangalia kwa social media, eh? Tumekuona hivi majuzi unaanza kutukana, eh? Unaanza kutukana Fred Okengo Matiang'i, na Fred Okengo Matiang'i hana deni yako hata shilingi, hata ndururu, hata hakuna kitu chochote bwana wewe. Seneta wa Kitui Enoch Wambua, eh? Seneta wa Kitui Enoch Wambua, ngoja tukuonye sisi kama Wakenya. Fred Okengo Matiang'i sio tisi wile unajibanguzia kwa choo wewe, eh? Wewe, eh? Enoch Wambua, eh? Enoch Wambua, wewe ndio unasimama kwa social media unaambia Wakenya eti Fred Okengo Matiang'i ametungwa sindano, eh? Anaenda kunyunyusia upinzani ili iende kuisha. Kwani Fred Okengo Matiang'i ako kwa siasa? Fred Okengo ako kwa serikali. Wewe Enoch Wambua, mimi ndio nakuuliza. Wachana mambo ya propaganda bwana, wachana mambo ya propaganda. Fred Okengo Matiang'i hata kama hana watu wake tunaweza tetea yeye. Sisi hatujawahi sikia Fred Okengo Matiang'i ametukana mtu hata siku hata moja. Wewe unatoa hiyo jukumu wapi? Unaenda kumkejeli, wamesema ati amedungwa sindano, amefura, ati ameenda kunyunyusia upinzani ili iende kuisha. Na hivi majuzi tumeona mtu mwingine ngunia ya Mount Kenya hapa inaitwa Rigathi Gachagua anaambia Fred Okengo Matiang'i ati anaenda kuharibu upinzani, ati yeye afanye kampeni, ati anafanya kampeni kwa mikahawa, anafanya kampeni kwa social media, anafanya kampeni kwa makanisa na huko nyumbani kwao Kisii na Nyamira. Wewe Rigathi Gachagua ngunia, mimi ndio nakuambia muwachane mambo ya mchezo, muwache Fred Okengo Matiang'i, muwachane na yeye kabisa na mukome kuanzia leo. Muwache mambo ya mchezo kabisa. Mtu kama unataka kuhusia Wakenya sera zenu, uhusia Wakenya sera zenu. Fred Okengo Matiang'i hawezi kuwa mtu mjinga kama nyinyi. Mnaenda kwa makanisa, mnaenda kuenda kujirusia, eh? Tia gasi huko kwa kanisa, mnaenda kufanya vituko na sarakasi, mkakuja mkafikiria Fred Okengo Matiang'i yako namna hiyo. Hapana. Fred Okengo Matiang'i ni mtu wako na akili, ni mtu amesoma, na nilikwambia ameshinda hata Kalonzo kwa masomo, ameshinda Rigathi Gachagua kwa masomo. Hakuna mtu amemfikia. Yeye ni daktari. Wewe Kalonzo uko na digrii gani? Hilo ulisoma kitambo. Wewe Rigathi Gachagua hauna certificate prali kwa mpavu wewe. Fred Okengo Matiang'i, na mimi ngoja nikuonye hata wewe pia. Wewe pia sio mtu mzuri. Ulipewa kazi ukatafutiwa kazi na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ya World Bank. Unakula 100 million kwa mwezi, ukawacha hiyo kazi, wakumbavu wengine wakakuja kukuambia ati ukuja kusimama kiti ya urais. Na sasa imagine hautakuwa kwa debe. Sasa ni akili gani na wewe ulitumia wewe Fred Okengo Matiang'i? Mimi nakuuliza swali kama Mkenya. Na wewe ni akili gani ulitumia unapigwa kazi na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta 100 million kwa mwezi, ukuja kuuliza kiti ya gavana huko Nyamira, ukuja kupewa 500,000, eh? Ukuja kuuliza kiti ya MCA 100,000, ukuja kuuliza kiti ya MP 800,000. Sasa hiyo ni pesa gani bwana Fred Okengo Matiang'i? Kama akili yako hata wewe pia sio mzuri. Wewe ungevumilia mpaka mwaka wa 2027 utafute pesa, ukikuja Kenya ukuje ukuwe na pesa. Kama pesa ya kampeni saa hii ya kutembea kutoka Kisii Nyamira hauna. Wewe unatembea within the community, wewe unatembea within the church. Kwa hivyo vile hawa wengine wanakuambia ni ukweli. Vile Rigathi Gachagua anakupomu, hiyo ni ukweli kabisa. Mtu huwezi tembea within the community, ati ukitembea Kisii Nyamira, sasa hiyo ni Kenya. Sasa Kenya ya nani? Nani ataenda kukupea kura? Eh? Eh? Nani ataenda kukupea kura? Wewe Fred Okengo Matiang'i, kama unatumia akili, kwa nini unatembea within the community? Community ya kwa Kisii tu, Nyamira na Kisii, hivyo umemaliza Kenya. Wewe nakuambia wewe ni mtu ovyo. Na uongozi wa hii nchi, eh? Uongozi wa hii nchi, wacha nikuambie, uongozi wa nchi, usikuje ukafikiria uongozi wa nchi ni namna hii. Mtu utafutiwe kazi 100 million per month, alafu utoke huko ukuje kudanganywa, ukuje kusimama kiti ati ya urais na utakuwa ule mtu atakuwa ni mwingine. Sasa wewe ni nini? Sasa wewe hata tunakikuita ngunia hatuwezi kosea. Fred Okengo Matiang'i, mimi nakwambia tukikuita ngunia hatutakosea kwa sababu unawacha kazi mzuri, unakuja kuhangaika hapa, hakuna hata kama hata mmoja anakuwekea mafuta kwa gari yako. Sasa ni